You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msimu mpya wa Coke Studio Africa hii leo umethibitishwa rasmi, na huu ni msimu ambao utaelekea mpaka mwezi Septemba, ambapo unakuja kwa aina yake ya kipekee kabisa, hasa upande wa mabadiliko ya wasanii ambao watajumuishwa tumekwisha kuzoea. Coke Studio Africa ambayo inafanyika nchini Kenya wajumuisha asilimia kubwa wasanii wa hapa hapa Afrika, na kama wataongezwa wasanii wa nje basi wanakuwa wachache, mmoja ama wawili, lakini this time imekuwa ni kitofauti na hii kujumuisha wasanii wachache kutokea Afrika, lakini pia nje ya Afrika kama Ufilipino, China, India, Pakistan, US, Turkey, UK, Korea, Colombia, Egypt na Afrika pia. And lengo kuu la Coke Studio ni kutengeneza experience mpya ya wasanii kukutana, kutengeneza ukaribu na ushirikiano wa kimuziki, lakini pia kudeliver kazi za kimuziki ambazo wanakuwa tayari wamekwisha kuzitayarisha ama zile mpya ambazo hutayarishwa live na Coke Studio wenyewe na kisha kuwa shared kwa mafans na mengine positive ambayo huwahusisha wasanii moja kwa moja. Sasa list ambayo imekwisha kuthibitishwa ya kuwa tahusu kwenye msimu huu ni Nasty C kutokea South Africa, Afroto kutokea Egypt, Camilo kutokea Colombia, New Jeans kutokea Korea, JID kutokea US, Cat Barnes kutokea UK, Imagine Dragons kutokea US, Sam Smith kutokea UK, Diljit Dosanjh kutokea India, Advek Sad kutokea Turkey, Inner City Youth Orchestra of Los Angeles kutokea US, Jessie Reyez kutokea US, Shagria kutokea Pakistan, Shreya Ghoshal kutokea India, Celine Leon kutokea China, Zack Tabudlo kutokea Philippines na kutokea nchini Kenya ni Khaligraph Jones pamoja na Nikita Kering. So kwa Afrika Mashariki hakuna msanii kutokea UG wala Tanzania, bali kutokea Kenya, Khaligraph Jones pamoja na Nikita Kering N. Lakini mapokezi haya hasa kwa msanii Wepo imekuwa ni tofauti sana, hasa kumwona rapper Khaligraph Jones kwa mara nyingine kushiriki kwenye msimu huu mpya, lakini Nikita Kering kuweza kuhusu. Na kama umefuatilia misimu iliyopita Coke Studio Africa, rapper huyo ana uzoefu mkubwa sana kwa kushiriki mara kadhaa, so hii sio mara yake ya kwanza. And kupitia sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Wepo ni kama ameonyesha kutokufurahishwa, ambapo alishare picha hii na kusindikiza na caption isemayo ni vigezo vipi ambavyo Coke Studio wanatumia kuchagua wasanii, kwa sababu kwa muda mrefu sana nimekuwa nikiongoza kwenye nafasi za juu, na ni uchunguzi upi ambao wanautumia ama, na hili pia ni genge la wahuni. Nipo mimi Wakadinali, Otile Brown na wasanii wengine tu ambao ni wazuri. Anyway, labda ngoja niendelee ku mind my own business. Sasa kauli hii baada ya kuandika Wepo, rapper Khaligraph Jones ambaye anibeba Kenya kama mshiriki wa msimu huu mpya akiwa na Nikita Kering akaja kumjibu kwa kusema hivi, hiyo kate, akimaanisha neno ambalo amelitumia Wepo kwenye kauli yake, unasema naitwa Kalkate, na mimi ndo kusema huko, akimaanisha kuwa ni jina ambalo amelitumia kuwaita watu ambao wanafanya uchunguzi wa kuselect wasanii, ameliita kama genge. So Khaligraph Jones ametumia kwenye zile sessions za kimuziki ambazo wanazifanya Kakata, na kuendelea kwa kusema kwamba tuma CV nikisha review mtaona kama nitakuweka maybe mwaka 2030, sababu next year bado ni mimi mpaka mwaka 2029. So amejibu kauli ya msanii Wepo kuonyesha kutokufurahishwa hasa kwa namna ambavyo Coke Studio amekuwa akitumia vigezo fulani kwa pick wasanii, and hapa ni kama alimlenga rapper Khaligraph Jones ambaye amekuja kumjibu moja kwa moja. Khaligraph Jones kwenye press conference ambayo imefanyika hii leo huko nchini Kenya baada ya kuthibitishwa kuwa ni yeye pamoja na Nikita Kering watakuwa part ya msimu huu mpya, hasa kwa kushirikiana kwa pamoja kwenye kolabo. Khaligraph Jones alisema hivi: nataka kuendelea kuionyesha heshima yangu kubwa sana hasa kwa Coke Studio ambayo ameweza kunipatia nafasi hii kuwa sehemu ya kolabo kati yangu pamoja na Nikita. Nimekuwa shabiki yake mkubwa sana wa muziki, akimaanisha Nikita Kering. Natokea Kayole na yeye anatokea Karen, so itakuwa ni combination nzuri sana. Watu wasubirie kitu kizuri ambacho watakishuhudia katika creation ambayo tutaifanya kwa pamoja. Nikita Kering mwenyewe alikuja naye pia kusema ya kwake ya moyoni na kusema kuwa mmoja kati ya sehemu ambayo alikuwa akihitaji ama ilikuwa ndoto yake kuweza kushiriki ni Coke Studio, na alikuwa akiitazama misimu kadhaa hapo nyuma, lakini kwa sasa ana furaha kubwa sana kushiriki pamoja na Khaligraph Jones kwa mara yake ya kwanza. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kumhusisha Khaligraph Jones pamoja na msanii Wepo kwenye msimu huu mpya wa Coke Studio ambao unajumuisha mataifa mbalimbali tofauti na mwanzo ambavyo Coke Studio Africa tulikuwa tumekwisha kuzoea. Hii hapa ni SnS Management.